Ikulu ya Kremlin imesema kwamba kiongozi wa kundi la mamluki la Urusi la Wagner amekubali kwenda uhamishoni nchini Belarus baada ya Rais Vladimir Putin kuafikiana na makubaliano ya msamaha ili kusitisha uasi. Makubaliano hayo yanaonekana kusitisha kitisho kuwa kundi hilo chini ya kiongozi wao Yevgeny Prigozhin linaweza kuivamia Moscow. Mzozo wa muda mrefu kati ya Prigozhin na kiongozi wa kijeshi juu ya uendeshaji wa operesheni ya Urusi huko Ukraine ulizidi siku ya Jumamosi vikosi vya Wagner vilipochukua udhibiti wa kambi muhimu ya jeshi la Urusi katika mji wa Rostov on Don. Putin alishutumu hatua hiyo kama uhaini na kuapa kuwaadhibu wahalifu, akiwatuhumu kwa kuisukuma Urusi kwenye ukingo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Обращаюсь.
Rais Vladimir Putin amesema kuwa yuko kwenye mawasiliano ya kila wakati na Wizara ya Ulinzi ya Urusi na kuwa nchi yake ina imani ya kufanikisha mipango yake inayohusu operesheni maalum nchini Ukraine. Putin ameyasema hayo katika mahojiano aliyoyafanya mapema leo na mwandishi wa ikulu ya Kremlin Pavel Zarubin kupitia televisheni ya Rossiya ya Urusi. Wakati huo huo, Korea Kaskazini imesema kuwa inaiunga mkono Urusi katika kukabiliana na uasi wa kundi la mamluki la Wagner. Haya ni kwa mujibu wa shirika la serikali la habari la Korea Kaskazini. Katika mkutano wake na balozi wa Urusi huko Pyongyang, Alexander Matsegora, naibu waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Im Chong Pili alionyesha imani thabiti kwamba uasi wa hivi karibuni nchini Urusi utakomeshwa. Huu ni ujumbe wa hivi karibuni wa uungwaji mkono kutoka Korea Kaskazini kwa Moscow tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine ambavyo Urusi imevitaja kama vinavyochochewa na mataifa ya Magharibi yenye nia ya kuiangamiza.